Fumba mara moja.
Niambie mume wangu.
Mke wangu nataka kutoka. Naomba niandalie maji ya kuoga.
Unataka uende wapi?
Sio tena naenda kwenye mihangaiko.
Ah. Nilikuwa nimesahau ngajua leo Jumapili. Alafu ngoja nikaandae basi maji tukaoge wote, maana siku nyingi hatujaoga pamoja.
Ah, usijali kuhusu hilo.
Ah, haya baby. He, shemeji. Sasa mbona umenisimamia mbele yangu? Mbona sielewi?
Hayo maji sio salama. Kachote maji mengine kisha mkaoge.
Sio salama. Unamaanisha nini?
Vipi mwanangu, mbona mbio mbio sana?
Kwa ndugu yangu, huyu mchawi leo kaja peupe mchana asubuhi leo. Afa mbele ya mke wangu anachukua maji anamwaga chini. Afu kibaya zaidi amekuja kwa mfanano wa sura yako wewe.
Kaja kwa mfano wa sura yangu?
Ndio, lakini mwanangu hizi ni dharau. Ifike mwisho tuweke mipaka yetu na sisi.
Sema kweli, kwa sababu gani hawezi akaleta mambo haya kama yeye, eh? Katushinda sisi usiku, kwa nini mchana tusimuibukie? Kwa sababu haya kwa sio mambo kabisa. Haiwezekani atumie sura yangu. Alafu sasa anataka tena kutugombanisha hapo. Ah.
Kwa mwanangu sikie. Hem, tuchukue maamuzi ya kiume. Tuchukue maamuzi ya kiume.
Sasa sikia, sasa hivi ishakuwa jioni, ishakuwa jioni. Kesho asubuhi tutajua la kufanya. Haiwezekani sasa tuletee mambo ya ajabu bwana. Mimi nishamchoka kama vipi mbwai mbwai. Ah, mambo gani haya?
Ah.
Msaada kutoka kwenu wakuu, maana kila jambo langu nalofanya naona inaelekea kufeli kabisa wakuu, na hata lile jini mlonigaia nisaidie kazi zangu limenigeuka wakuu, na hata sehemu nilokuwa nimelifungia limenitoroka wakuu. Naombeni msaada kutoka kwenu.
Kwa sasa umeshachelewa. Haukupaswa kumfungia, ulipaswa kumwangamiza.
Kwa hiyo nifanyeje wakuu?
Hakuna namna ya kufanya. Cha umuhimu ni kukabiliana na chochote kile kinachokuja mbele yako.
Joyce, asubuhi.
Safi, vipi?
Hivi mume wangu wakati anatoka hapo ulimuona?
Wewe umetoka mapema sana asubuhi. Umetoka na mume wangu. Mmoja akabeba panga anasema kuna kazi anaenda kuifanya.
Mwanangu sikia nikwambie, yani leo huyu kakanyaga. Yaani haiwezekani sisi tufanye mambo kama hayo, mambo ya ajabu. Kila siku tunamnyamazia kimya.
Mwanangu mimi kila siku silali usingizi, mara nakunywa huku mara huku nakunywa huku. Yaani leo hii
mambo ya ajabu analeta. Sasa huyu kajamba vitani, unajua kashashtua maadui, yani leo shughuli anayo, yani ili mbona linamuhusu, anahitaji pigo hizo kila siku atunyanyasa yeye. Mimi nishamchoka bwana.
Tukamgongee mwanangu, tunapoteza muda.
Kwa vipi agongewe tu?
Hicho mnachotaka kukifanya kamwe hamwezi kufanikiwa. Maana mimi kuanzisha vita hii nimejipanga.
Mbona hata hajaniaga, simu yenyewe kaacha ndani.
Ndio wanaume tena. Wana amri zao, ungetoka bila kuaga hapo. Wangeanza oh, naendelea kwa michepuko. Kwa hiyo wanaume.
Haya ndo pata.
Jamani, kuna nini?
Wewe, tulimfuata yule jamaa yule mshirikina yule jamaa. Yule mshikaji ana nguvu za ajabu. Yaani tulikuwa tu
Niache.
Hebu mwambie mke wako akusikilize vizuri.
Tumemfuata yule jamaa. Yaani sisi tumetoka hapa tumeenda kumfuata yule jamaa pale. Yule anatusumbua sumbua humu ndani. Tumpata pale na mapanga kutaka kumuua. Sasa nataka tumuue tu. Kumbe jamaa ana nguvu za hatari.
Nyinyi mna akili timamu nyinyi? Nyinyi akili zenu zinafanya kazi. Kwa hiyo nyie ndio mnataka mchukue sasa maamuzi mkononi, maana sheria shangazi yenu. Sasa mngeenda mngemzuru kaka wa watu.
Unajua hawa vibampingi watakuja kutuvunja miguu siku moja.
Sijui mpoje nyinyi wanaume yani. Yaani mtu mmekutana akili zenu, huyo mfupi huyo mrefu, basi akili zao ziko oversize.
Sasa tusifanye hivyo, tutafanya mambo kusaidizana.
Unasaidiana naye kipi hapo?
Hata sisi tungefanyaje?
Hebu tumieni tu akili.
Wewe unafurahi sisi tunavyoumia. Sasa ndani.
Odi. Odi. Odi.
Nikusaidie nini?
Nimekuja hapo kwa sababu moja. Naomba tuache tuendelee na maisha yetu. Alafu sisi ni wake za watu. Na kama ni mapenzi kweli mapenzi. Lakini sasa sio unavyoforce wewe. Fanya haya mambo basi yaishi. Tuache tuendelee na maisha yetu.
Kamwe siwezi kuacha muendelee na maisha yenu, kwa sababu mshanigundua mimi ni nani na mshagundua siri zangu nyingi sana.